Mbinu ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ili uweze kufurahia mchakato wako ni kutafakari ukubwa na umuhimu wa matokeo yake. Kila mchakato una aina ya matokeo ambayo unazalisha. Wakati mwingine ni rahisi sana kuachana na mchakato ambao hujui ukubwa au upana au umuhimu wa matokeo yake. Mtu ambaye anapika chakula mwenye njaa, anapika chakula, yuko tayari kuhusika kwenye mchakato wa kila hatua ili aweze kupata matokeo ya chakula yatakayokwenda kunufaisha afya yake, lakini zaidi sana yatakayokwenda kukidhi njaa yake. Mtu mwenye kiu ya maji yuko tayari kutembea umbali mrefu, yuko tayari kupigana, yuko tayari kukimbia, yupo tayari kutambaa, yuko tayari kupaa, ili mradi aweze kupata yale maji yatakayokidhi kiu yake na yatakayomsaidia afya yake.